Bal binutqati algharra'i bal bismi alilahi wa hamdihi nailul watar. Rabbi bifatihati alkitabi min arrada wannasi bilfalaki ihmina mimman khadar. Amma ba'd, na mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Gunda Online TV, kwa taufiki yake Allah na rehema zake, leo tutakuletea somo letu lisemalo Iqra al-Quran fa inna sirra Allahi fihi. Isome vyema Quran kwa sababu siri ya Mwenyezi Mungu inapatikana ndani ya Quran. Wa sirra alkitab wa sirra alquran fi hurufi, na siri ya kitab na siri ya Quran inapatikana kwa kupitia herufi mbalimbali zilizokuwepo ndani ya kitabu cha Quran. Mpenzi mtazamaji, kama ujuavyo, tulikueleza kwamba katika Qur'anul Karim kuna herufi ambazo siri yake inaweza ikakuondoshea matatizo mbalimbali, na herufi hizo ni zile unazozifahamu alif, b, t, th mpaka ye, lakini pia abjad, hawaz, hutti, kaliman, sa'fas, qarashat. Herufi hizi ndani yake kuna siri kubwa ambayo kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala unaweza kuondosha matatizo mbalimbali, matatizo ya kijini, matatizo ya kichawi, matatizo ya tumbo, matatizo ya aina mbalimbali kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Leo nataka nikueleze kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala katika kile kipande kinachosema dalili 300 za mtu aliyerogwa, dalili 300 za mtu aliyerogwa. Na pia insha Allah tutakueleza kwa kupitia herufi hizo utawezaje kuondosha uchawi kwa wakati wa haraka sana. Yani tunasema yadam biyadi au haam wa hai. Utaondosha uchawi kwa haraka sana kwa kupitia herufi za Qur'an. Dalili za mtu aliyerogwa tulisema ni 300. Kwanza kabla hatujaeleza hizo dalili, tunataka tukueleze kwamba je, Qur'anul Karim imeueleza uchawi? Je, Qur'anul Karim inafahamu uchawi? Naam, katika Qur'anul Karim, mpenzi mtazamaji, uchawi umetajwa na Allah Tabaraka wa Taala na umetajwa sehemu 60. Maanake umetajwa mara 60. Ule Qur'anul Karim imeutaja uchawi mara 60. Lakini imeutaja uchawi kwa matamko mbalimbali. Kuna tamko sihiri, kuna tamko sahara, alhasil kuna matamko mbalimbali ambayo uchawi umetajwa ndani ya Qur'an mara 60. Aya ya kwanza iliyotaja uchawi inapatikana katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anasema yuallimuna an-nasa sihra. Aya hii ndiyo ya kwanza kutaja uchawi, inapatikana katika Suratul Baqara. Lakini aya ya mwisho iliyotaja uchawi ni Suratul Mudaththir, aya inayosema faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlu albashar. Mpenzi mtazamaji, hapo utaona kwamba Allah Tabaraka wa Taala ameueleza uchawi kwa namna hiyo, na pale kwenye Qur'an ameeleza uchawi sehemu mbalimbali, na kwa taufiki yake Allah tutakueleza namna gani utajitibu kwa uchawi huo. Tukupe alama ambazo dalili ambazo kwa wataalamu wanasema al-a'rad, yani dalili ambazo tadullu ala annaka mashhur, zitafahamisha kwamba wewe umerogwa. Dalili ya kwanza katika upande wa uchumi. Dalili ya kwanza katika upande wa uchumi ni kujikuta wewe ambaye una dalili hiyo haupendi kufanya kazi, na hata ukifanya kazi haudumu. Maana yake ni kwamba wewe katika dalili hiyo ni hudumu katika kazi. Nini maana yake? Ni kwamba wewe utatafuta kazi mwenyewe kwa bidii zako nzuri, lakini matokeo yake ukishapewa ile kazi unaanza kuichukia na hauifanyi kwa ufanisi. Matokeo yake bosi anakufukuza, mwajiri wako anakufukuza kwa sababu ya uzembe na uvivu. Kumbe utadhani kwamba ni uzembe na uvivu, kumbe ndani yake kuna watu wataalamu wa uchawi wamekuroga na wamekutengenezea matatizo katika upande wako wa kazi. Kwa hiyo ukijiona kwamba wewe kila kazi haudumu, unaitafuta kwa sherehe na urembo na jitihada, lakini matokeo yake kazi ile haudumu nayo. Maanake unakuwa na nuksi ambayo inakusumbua katika maisha yako, hauwezi ukadumu katika kazi, na hata kama kazi utaipata haiwezi kukusaidia chochote. Lakini katika upande wa mahusiano, uchawi dalili yake ni hii kwamba yule ambaye mke mume ulimtafuta kwa kasi sana kwa kupitia dua mbalimbali, tena ukawaomba mashehe wa kuombee kwa Mwenyezi Mungu ili upate mke mwema au upate mume mwema, matokeo Yake akishaingia katika hiyo ndoa yenyewe, matokeo yake unamchukia sana na unamuona ni mtu mbaya, ndani yake kuna ugomvi ambao hauishi katika ndoa ile. Tangu umeoa mpaka wakati huu pengine unaotazama, nyie hamna maelewano mazuri na mkeo au na mumeo. Ukijiona katika ndoa yako ugomvi unakuwa na asilimia nyingi zaidi kuliko maelewano katika ndoa hiyo, basi ujue wewe umerogwa. Mpenzi mtazamaji, ukiona kwamba wewe hakuna maelewano mazuri katika maisha yenu ya ndoa na unamuona mbaya sana na unamchukia sana mkeo au mumeo, basi moja kwa moja hiyo ni dalili ya kwamba wewe umerogwa. Kwa hiyo nini cha kufanya? Cha kufanya utabidi ulazimiane na wataalamu wa siri za herufi za Qur'an, ambayo namba yake itapita hapo chini, ili uweze kujitibia katika tatizo hilo. Kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, tatizo hilo litaondoka haraka haraka sana. Lakini dalili nyingine ni katika upande wa afya. Dalili hii ni kwamba kuna matatizo ya maradhi ya kuhamahama. Kuna baadhi ya watu wana matatizo ya kuhamahama. Maradhi aina moja, maumivu yanaanza kwenye mguu, yanatoka yanafikia kwenye goti, yanakuja kwenye paja, yanakwenda kwenye kichwa. Alhasil, aina moja ya hayo maradhi, ima vichomi, anakuwa anasikia kichomi kwenye miguu, mara kinahamia hicho kichomi kwenye mapaja, mara kimehamia kwenye mabega. Alhasil, aina moja ya maradhi, lakini yale maradhi yana tabia ya kuhamahama. Ukiona una dalili hiyo na umehangaika sana katika kujitibia kwa kupitia famasia, mahospitali mbalimbali, lakini haujapata nafuu yoyote, basi hiyo ni ishara na dalili ambayo wewe umerogwa. Kwa hiyo ukiwa una dalili hiyo, fanya haraka za makusudi kuwatafuta wataalamu ili waweze kukusaidia kwa kupitia siri ya Qur'an ili uweze kujitibia kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Lakini dalili ya nne ambayo tunakusudia kwa leo insha Allah ndio itakuwa kama dalili yetu ya mwisho hapa, tunafungia na dalili hiyo, ni dalili ambayo inahusiana na muamala, yani jamii unayoishi nayo, society yako, unaishi na watu lakini wale watu hawakupendi. Ukiwa una tabia, unapoishi na jamii, unaona umekaa na mtu rafiki yako leo, lakini kesho mmegombana, hamuelewani vizuri. Ukikaa na jamii hakuna maelewano vizuri, hupendwi na hiyo jamii, basi hiyo ni dalili ya kwamba umerogwa. Kwa hiyo ukiona jamii yako, hata familia yako yenyewe, ndugu zako hawakupendi, basi ujue kwamba wewe umerogwa. Kwa kawaida mtu huwa anaweza akachukiwa na watu wote, lakini akapendwa na familia yake, mkewe au watoto wake. Lakini elewani vizuri, basi kuna ishara ya uchawi. Kuna watu wamehangaika sana katika uchawi, na uchawi ni kitu kibaya sana. Mtaalamu mmoja anasema, aliuambia uchawi, fa anti alladhi in shi'ti ashqaita ashati wa anti alladhi in shi'ti an'amti balia hiya sihru illa anna lisihri ruqyatan wa inni la ulfi laha ad-dahra raqiya. Anasema kwamba uchawi, wewe ni uchawi, una tabia ya kuharibu mifumo ya maisha yangu, wewe uchawi. Kwa hiyo unatakiwa ujue na uambie uchawi kama alivyozungumza huyu Ibn al-Malihi kwamba uchawi uambie kabisa, najua kwamba wewe uchawi una tabia ya kuondosha madhara, lakini tu nachojifariji ni kwamba uchawi una tiba. Kwa hiyo usije ukakaa na uchawi unakusumbua, umerogwa, hali yako haiendi vizuri, afu unakaa nyumbani umekata tamaa. Usifanye hivyo, kwa sababu ashakwambia hiya sihru illa anna lisihri ruqya. Fahamu kwamba huo ni uchawi, lakini uchawi una tiba yake. Tiba yake ni nini? Hakuna tiba nzuri ya uchawi kama Qur'anul Karim na siri zake na miti mbalimbali ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani Al-Karim. Kwa hiyo endelea kufuatilia channel yetu hii ya Gunda Online TV ili uweze kupata dalili mbalimbali. Nimekwambia dalili 300 ambazo zitakufahamisha kwamba wewe umerogwa. Kwa hiyo chukua hizo na ututafute kwa namba hii, lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata mengi zaidi kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.